Kwa majina mimi naitwa Joseph Ndunguru. Wengine mnanifahamu, lakini wengine labda mnifahamu. Nimekuwa nikifanya kazi kama mtafiti kwenye Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Kwanza nilianzia pale Mikocheni, Dar es Salaam, baadaye nikahamishiwa Arusha kama mkurugenzi wa kituo cha utafiti Seliani, na nikiwa hapo kwa muda wa miaka 3. Wengi wenu tumekuwa tukiinteract, tukikutana kwenye maonyesho ya Sabasaba, wengine kwenye mchezo wa mpira. Ninapenda sana mpira wa miguu, kwa hiyo tumeshacheza cheza na nyinyi wengine. Baadaye nikahamishiwa tena Dar es Salaam pale pale nilipokuwa, nikakaa hapo miezi 6. Nikahamishiwa Dodoma, makao makuu ya TARI, kama mkurugenzi wa utafiti na ubunifu. Ndo nimetokea huko, nimeletwa hapa. Kwa hiyo nimefurahi kukutana na nyinyi tena, lakini pia kurudi Arusha, kwa sababu Arusha mimi sio mgeni. Na niseme tu mamlaka hii inaundwa, sisi tulikuwa tunashuhudia hii michakato ya uundwaji wa hii mamlaka, kuondoa ile sheria ya namba 13 ya afya ya mimea, Plant Protection Act ya 1997, na ile sheria namba 18 ya TPRI ya mwaka 79, na kuunganisha pamoja kuandaa kuwa na mamlaka ambayo sasa imepewa jukumu la kusimamia afya ya mimea pamoja na udhibiti wa viuatilifu. Na kama serikali pamoja na wizara ina mategemeo makubwa sana baada ya kuundwa kwa mamlaka hii. Nategemea kutakuwa na ongezeko la uzalishaji wa mazao pamoja na lishe, lakini pia nategemea kuwa na ufanisi mkubwa katika masuala yote ya afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu. Lakini pia serikali au na nchi inategemea kupungua kwa viuatilifu bandia au fake pesticides, lakini pia tunategemea kupungua kwa milipuko ya visumbufu vya mazao kwa maana ya wadudu waharibifu pamoja na magonjwa. Lakini pia tunategemea serikali itaongeza ukusanyaji wa maduhuli na athari zile hasi zinazotokana na matumizi yasiyo salama ya viuatilifu tunategemea itapungua na vitu vingine vinavyoendana na hivyo. Kwa hiyo serikali ina imani kubwa na mamlaka hii, na hata waziri wa kilimo ana Imani kubwa na mamlaka hii, na ndio maana hata ile Agricultural Development Fund ADF, ule mfuko umeletwa huku kwamba utakusanywa kwa kupitia mamlaka hii, lakini ili kuwe na ufanisi mkubwa vitu vingi vinahitajika. Moja ni kama alivyogusia hapa, kufanya kazi kama timu, lakini pia tunahitaji ku strengthen miundombinu ya kufanyia kazi, kuanzia kwenye borders, kwenye maabara, kufundisha our crop inspectors, hasa kwenye matumizi ya modern tools ambazo zitatuongoza ku make decision. Kwa hiyo tutaandaa siku ya kuongea hayo kwa undani zaidi, lakini pia hii mamlaka kwa muda mrefu ilikuwa haina bodi. Kwa hiyo Rais alishamteua mwenyekiti wa bodi Profesa Temu, na wajumbe wa bodi wameshateuliwa. Jana nilikuwa wizarani pale nafuatilia barua zao ili tuwajulishe, alafu tupange mikakati ya uzinduzi wa bodi ili kazi ziweze kuendelea. Ili tuweze kufanikiwa, hii ni sasa hivi tupo kwenye kitu wanaita custom based economy, kwamba sisi ni tunatoa service, kwa hiyo wale client tunatakiwa sio tu kuwa satisfy, lakini kuwa amaze na huduma ambazo tunatoa. Na hii ni taasisi ambayo inatakiwa maamuzi ya haraka haraka ili tunapohudumia wateja, kuzuia milipuko na vitu kama hivyo, usajili wa viuatilifu, watengenezaji, wauzaji, walaji, wasambazaji. Kwa hiyo efficient au ufanisi unahitajika sana. Tumeongelea mambo ya teamwork. Sasa teamwork tunazungumzia ni teamwork baina ya kina nani? Tunapoitazama mamlaka hii inaanzia mlinzi pale nje, madereva, wahudumu, wafagizi, sijui nani. Kila mmoja ana umuhimu wake kwa taasisi. Bila hao mamlaka hii haiwezi kwenda. Kwa hiyo na mimi nathamini na nitaendelea kuthamini kila mmoja wetu bila kujali huyo mtu yuko wapi, anafanya nini, Ni part ya mamlaka.
Na hapa tuna madereva wangapi? Hawapo?
9.
Mbona
Wako safari wengine. Wengine wako safari.
Hebu tuwaone jamani.
Wako 9. Wengine wamesafiri.
Wengine wamesafiri. Kwa hiyo ni wawili tu wako hapa.
Kwa leo wengine wako safari.
Wengine wamesafiri. Mko vizuri? Mbona kama mna sita sita? Mko 9 eh? Okay. Sawa, sasa mimi na zawadi yenu madereva. Na zawadi yenu. Zawadi yenu nitawa, jamani, simsubiri. Nitawashonea suti madereva wote. Kiongozi wenu mtaenda kuchagua vitambaa mnayotaka, design mnayotaka, mtaandaa budget, mtaniletea, tafanya hivyo. Sawa? Hiyo ni zawadi yangu mimi, sio zawadi ya mamlaka. Msije mkafikiri. Na kuna kundi lingine linafuata, lipo kwenye queue. Ya, kwa hiyo mambo ya teamwork ni muhimu sana, na mimi nina imani kubwa sana na nyinyi, kwa sababu watu wapo. Mimi nina imani tunaweza kufanya kazi kubwa sana na tukatransform, tukaboresha maeneo mbalimbali, tukifanya kazi kwa ushirikiano. Na mimi niko very very open, extremely open. Kama una ushauri wowote ambao ni constructive, wewe niletee. Yaani usikae ukasema hii lakini ningepata muda wa kumshauri, wewe niletee ushauri wowote ule ambao ni constructive kwa ajili ya kuimarisha mamlaka, wewe niletee na taufanyia kazi. Kwa hiyo performance yangu mimi inategemea sana nyinyi. Kwa hiyo lakini wote mimi na wewe tuko accountable kwa wale ambao tunawahudumia. Kuna mambo mengi tutaongea namna ya navyojipanga ili kuweza kurahisisha utendaji wa kazi yetu, lakini pia kuleta ufanisi na tuweze mwisho wa siku, yani tuone mchango wetu, wizara, serikali ione mchango wetu katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Lakini pia hata sisi wenyewe tunavyofanya kazi zetu za kila siku tuweze kuenjoy. Yani haipendezi mtu unafanya kazi yuko unasononeka na jambo lako unaumia nalo moyoni, hujui utamwambia nani. Kwa hiyo ya, lakini pia kuna, nimeambiwa hapa kuna na kamati ya michezo, si ndio?
Ndio.
Kamati kama hizo ni muhimu sana, zinasaidia katika uendeshaji wa mamlaka. Na kamati zingine tutaziunda pia. Na tutaambizana. Kwa hiyo niliona tu niseme hayo, tufahamiane na tuweze kupeana huo mtazamo kwa ujumla wake, lakini tutaandaa kikao rasmi tuweze sasa kuongea mambo ya undani. Vyanzo vya mapato vya kuendeshea mamlaka hapa, najua kuna hizo def, si ndio? Hela za development, lakini pia own source.
Own source.
Sasa kuhusu own source, tutakaa vizuri, tutastrategize namna gani ya kutafuta fedha kwa maana ya own source za kuendeshea mamlaka yetu, hasa kwa kupitia miradi. Kwa hiyo tutakaa na hizo idara ambazo tumeziongea hapa, tutaangalia idara moja baada ya nyingine kwamba hivi mikakati gani tunaweza tukaitengeneza kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa own source. Na labda mimi niwaambie tu kwamba mamlaka hii, sawa, ina potential kubwa sana, yani kubwa sana ya ku mobilize resources. Potential kubwa sana kuliko hata mnavyojua. Kubwa. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni strategies. Ndio hivyo ni vitu ambavyo tutakaa pamoja tuweze kustrategize. Na pia mojawapo ya kamati ambayo tutaunda ni kamati ya resource mobilization ambayo itakuwa kazi yake ni kucoordinate mikakati hiyo ya kumobilize resource. Mikakati ya kumobilize resource iko mingi, mojawapo ni kuandika miradi, lakini nyingine ni kuwa na kuenhance connectivity. Yaani ukiwa connectivity inakupa access to resources. Ikiwa wewe umekaa tu sehemu umejifungia, hakuna mtu anakujua, collaboration zote ni zinaitwa neighborhood collaboration. Yaani wewe una collaborate tu na mwenzako wa ofisi. Kwa hiyo inakuwa ni nani? Inakuwa kwa hiyo mambo ya connectivity tafanya, lakini pia kupanga, tuta strategize mambo ya strategic visits. Strategic visits ni visit ambazo zinafanywa very strategically kwa ajili ya kumobilize resource. Unawafuata huyu, unawafuata, unakuwa na donor intelligence, then mnafuata, mna visit hawa, mna visit hawa, mna visit hawa, na kila visit iweze kuzaa, iweze kuleta matunda. Yeah. Kwa hiyo haya yote tuta strategize pamoja, na mimi nina imani kubwa sana kwamba tutaweza kupata mafanikio. Mwisho wa siku visibility, tuendelee kuongeza visibility ya mamlaka. Ya, basi kwa hayo machache niwatakie Mchana mwema